Asante sana mpenzi mtazamaji, mabibi na mabwana wa Omokenya TV mahali popote mlipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa ili nikufahamishe vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa na changanua moja kwa moja kabla nitamatishe hii kanda. Wakenya wanajua kwamba chama cha ODM ambacho kinaongozwa na Raila Odinga waliingia katika serikali ya Kenya Kwanza na kuunda broad-based government. Lakini kwa kile ambacho tumeshuhudia ni cha kushangaza pakubwa, kwa sababu ODM imekataa kazi serikalini tena. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Kabla nikueleze kwa undani, naomba kushukuru wale wote ambao mnatazama kanda zote zile ambazo tunaziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Niko na ombi moja kwa unyenyekevu na heshima kubwa, ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza ama umekuwa ukitazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, ninaomba kwa heshima kubwa, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda mpya pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp baada ya kumaliza kutazama hii kanda. Please usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up. Karibu nikufahamishe zaidi. Baada ya chama cha ODM kupitia Raila Odinga kuonekana kufanya kazi na Rais William Ruto wa Kenya Kwanza, kuna baadhi ya wale ambao walikabidhiwa nafasi katika serikali ya Kenya Kwanza, haswa katika baraza la mawaziri. Sasa Rais William Ruto anaendelea na uteuzi mpya kwa sababu najua sasa serikali ni kubwa na nafasi ni nyingi ziko katika serikali, na tuliona wale wandani wa aliyekuwa rais humu nchini Uhuru Kenyatta wakiapishwa na kuingia afisini kama mawaziri, akiwemo Lee Kinyanjui, akiwemo Kabogo aliyekuwa gavana na Mutahi Kagwe. Sasa ODM nayo iliweza kupata kazi lakini imekataa. Rais William Ruto aliweza kumteua National ama ODM National Treasurer, mweka hazina wa chama cha ODM nchini Timothy Bosire akateuliwa na Rais William Ruto kuwa mwenyekiti katika bodi ya National Transport and Safety Authority, yani NTSA, na ni executive chair ya NTSA. Sasa Bosire ambaye ni mweka hazina wa chama cha ODM angehudumu kwa miaka 3 kuanzia sasa, lakini kile ambacho kimefanyika ni aibu kubwa kwa sababu amekataa hiyo kazi ya rais. Kulingana na gazeti la Nation limeweza kusema ya kwamba Bosire alikataa hiyo kazi na kusema haitaki. Ni kipi hiki ambacho kilimfanya akaweza kukataa hii kazi? Kulingana na gazeti hili limeweza kuchapisha habari na kusema kwamba after consultations with a section of leadership, my family and friends, I have reached a conclusion that I have to decline this appointment. I thank the appointing authority, President William Ruto, for his consideration. Hayo ni matamshi ya Bosire. Amesema ya kwamba baada ya mazungumzo hapa na pale, akakaa na familia na marafiki, akaona haiwezekani, akasema nashukuru Rais William Ruto, sitafanya hiyo kazi. Najua hii si mara ya kwanza watu kukataa kazi serikalini ya Kenya Kwanza. Ikumbukwe kuwa aliyekuwa waziri katika Wizara ya Mawasiliano Margaret Ndung'u aliteuliwa kuwa balozi katika taifa lile la Ghana, akakataa hiyo kazi. Aliyekuwa mbunge wa Machakos Town ama ukipenda Machakos mjini, Victor Munyaka naye aliweza kukataa kazi aliyoteuliwa na rais kuwa mwenyekiti katika bodi ya Kenya Animal Genetic Resources Center. Na Millicent Omanga aliyekuwa seneta mteule katika kaunti ya Nairobi mwaka jana mwezi wa 10 alikataa kazi ya kuwa mwanachama katika bodi ya Nairobi River. Now, I want to put this into perspective. Kwa nini huenda Bosire akakataa hii kazi? Sasa sisi tunaangalia kisiasa na kuchanganua moja kwa moja. One, this is a good indication that ODM is going to exit broad-based government. Yaani kwa Kiswahili, hii ni ishara tosha kwamba chama cha ODM huenda kikajiondoa kwa serikali ya Kenya Kwanza na makubaliano ya broad-based government. Kwa nini nasema hivyo? Kuna siku kiongozi ama kaimu kiongozi wa chama cha ODM ambaye ni gavana katika kaunti ya Kisumu, Professor Peter Anyang' Nyong'o, aliweza kusema ya kwamba sisi kama ODM hatuungi mkono serikali ya Rais William Ruto, na akawaambia wale ambao wanasifu serikali, chama cha ODM kiko na sheria na masharti. Yaani hakuna ishara tosha kwamba wataendelea kumuunga mkono Rais William Ruto, ingawa wale ambao walikuwa wanachama wakatolewa katika chama cha ODM wakaingia katika serikali, waliingia kivyao baada ya kujiuzulu kutoka chama kile. Kwa hivyo kukataa kwa Bosire kuingia katika serikali ya Kenya Kwanza kufanya kazi ni ishara tosha kwamba ODM huenda haitamaliza vizuri na uongozi wa sasa kwa kile ambacho kinaonekana pingamizi. Secretary General ama katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna naye amekuwa akisema Ruto hapana, sisi ikifika 2027 lazima tutahakikisha kwamba tuko na candidate ambaye atawania kiti cha urais come 2027. That is a good indication that ODM is going to exit broad-based government. Wait and see. Point number 2, why Bosire akakataa hii kazi? Currently, it seems that ODM as a political party is not supporting broad-based government. Yaani chama cha ODM kama chama cha kisiasa hakimuungi mkono ama hakiungi mkono serikali ya Kenya Kwanza kwa kile ambacho ninasema ya kwamba Raila aliingia kule na Hassan Joho, John Mbadi, Opiyo Wandayi, Wycliffe Oparanya kama watu binafsi na sio kama chama, kwa sababu hatujaona makubaliano yoyote pale yakiandikishwa kati ya chama cha ODM na serikali ya Kenya Kwanza. Mliona chama cha mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi ANC ikimerge, yani ikijiunga na chama cha UDA. Tuliona na ikawekwa katika vyombo vya habari, tukawawekea hapa kwa mitandao yetu kwamba ANC imeingia kwa UDA, lakini hatujaona popote pale chama cha ODM kikiandikisha makubaliano ama agreement kwamba wameungana na UDA ama wameungana na Kenya Kwanza. So that means ODM is not fully in broad-based government ama in any political party within the coalition of Kenya Kwanza. Kulingana na wewe, kukataa kazi kwa Bosire kunamaanisha nini katika serikali ya Kenya Kwanza? Utatuandikia kwa comment section. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika huyu changanuzi wa masuala haya ya kisiasa. Ninaomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up, na ikiwa hauja subscribe, please consider subscribing to our YouTube channel by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we produce any new video clip, you'll be notified automatically on your phone that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Let's meet in the next video. Bye bye for now, ladies and gentlemen.